Yeah, so hello guys, hope you're doing amazing. Welcome back. Yeah, so on today's video, as you can see, nimejaribu kutafuta brother ya Ramsey ambaye ni Shaddy. Mnavyoona tuko naye hapa. At least tuongeleshe huyu kijana tuone kunaendaje. Though, yeah, anyway, hope things go better. Hebu say hi.
Kwanza wacha niwasalimie, lakini sina furaha vile. Najua wakati watu wapatani mimi sifurahii, lakini najua mko vizuri, mafans mnaendelea vizuri, mi nawapenda.
Yeah. Yeah. So sema tu hi.
Niko poa.
Anyway guys, ni hivyo venye kunaenda, so tumejaribu since we are not happy for their separation, so tunataka tujaribu wa come together, ndio maana tumeinclude hadi brother. Hatuwezi weka wazazi obviously, sasa wazazi obviously hawawezi. So Shaddy, umefika hapa, nimekuita tujaribu kumeet huyu kijana tusikie.
Not sikia kwanza, sikia kwanza. Not that even hata kama unafeel kuweka wazazi, ye kama anafeel kuweka wazazi aeke. Cause but mimi wazazi wangu kwa social media hapana.
Hata yeye alisema the last time I was with nani juzi, alisema hawezi include wazazi wake.
Unajua, lakini mahali inaelekea kijana, wacha nikwambie, wacha nikuite kijana, wewe ni mdogo sana, hauwezi nizidi akili na maarifa. Mahali inaelekea, eh? Ukikataa kuchange bro, si eti nasaidia na wewe. Ukikataa kuchange itabidi kukuwe na kikao.
Lakini ngoja nikuulize swali. Unajua the way unaongea wewe ni brother yangu na nakurespect sana. Unaona? Nilikwambia kitu kimoja. Unajua nimeona umepost sana video pale hivyo ukawa uko against mimi. Na unajua makosa yenye wewe unafanya ni utaki kusikiza both sides, uelewe, uchunguze, ujue nani hapa hivi ako right, nani hapa hivi ako wrong. Ama hao watu wote huenda hata kuna mwenye ako right na kuna mwenye maybe sisi wote tuko right, maybe sisi wote tuko wrong.
Sasa nikuulize, sasa shida ni nikuulize, nimeona umefanya video, eh? Unaitisha 30K. 30K unaitisha nini? Eh?
Bro. Okay.
30K unaitisha nini?
Mambo ya nyumba ya kwangu, mimi mwenyewe ndo najua siri mingi za nyumba ya kwangu. Na sasa nilisema jana, I think Kemi nilikuambia. Nilisema hivyo cause alitaka niiseme. Unaona? Na sikuwa nimwambia, hata ilikuwa kitu yenye ningempigia simu mwenyewe nimwambie unataka title deed yako.
Kemi, nikuulize.
Sikia kwanza nimalize kuexplain. Kindly. Nyamaza nimalize kuexplain. So umetaka explanation. So mmeniita hapa mkasema mtaka explanation. Eh?
Unajua ukue ambo juu,
Kemi. Yeah.
Sai
that's why unaona hata watu wanasema tunasaidia saidia ya nani, ni kwa sababu uko juu.
Yeah.
Saa mtu anashindwa ku nini na wewe
Hakuna mahali penye niko juu.
ako wapi kwanza?
Sikiza.
Ako wapi kwanza?
Nani ako wapi?
Eh? Shemeji ako wapi?
Mimi nataka mimi nilimfukuza.
Unaona?
Sasa mbona mmeniita kuniuliza maswali gani, Kemi?
Sasa ona, hata ujui mtu ako wapi na wewe unakula tu vizuri, unashiba na ujui mtu ako wapi na uko na kazi za kusema nataka 30K.
na una
Yaani wewe umekuwa mjinga, kichwa chako ni iko na maji.
Ngoja nikuulize swali.
Yeah? Ama unaitumia kama dispensary ya makamasi ama nini?
Ngoja nikuulize swali. Sikiza. Imagine kama utanisikiza, kama utasaid na side moja, nitawalk na nitaenda.
Huyu
Hakuna side, hakuna kuwa utaenda nani.
bro, nikuulize, unajua amezaliwa kama wewe venye umezaliwa, ako na wazazi, ako na madugu nini? Sasa ni nini unataka kufanya?
Unaweza nipatia tu humble time yangu nikuexplainie ama niongee?
Okay, wacha tumpe humble time.
Ongea, ongea. Wacha ninyamaze, ongea.
Unaweza nipata, so
Ongea.
Na explain, tumekupea hiyo humble
mmeniita hapa hivi.
Wewe ongea.
time unataka.
Mnaweza nipata humble time yangu niongee?
Yeah.
Sijaitisha 30,000 juu niko na njaa. 30,000 ni pesa kidogo. Penye Mungu alinitoa huko nyuma kunifikisha pahali pa saizi niko, 30,000 ni pesa kidogo. Unaona? Lakini niko na reason why ya kuitisha hiyo 30,000. Unaona? Singekuwa mjinga wa kuja kusema nataka 30,000 kama sina sababu. Unaona? Na vitu mingi zenye zimekuwa zinafanyika pale kwa nyumba ama zenye zimekuwa pale kwa nyumba, hizo zimekuwa vitu siri za ndani. Unaona? Zenye hata mimi mwenyewe nilikuja hapa nikamwambia, yeye mwenyewe anajua reason why nilisema natakiwa 30,000. Haina need ya kuja mimi kuanza kuexplain hapa ama kuanza kuexpose vitu zingine hapa kwa social media. Unaona? Yeye mwenyewe anajua kama yeye ako na akili yake yeye timamu. Unaona? Angefanya nini? Nisikia kwanza. Aishajijibu. Another thing, kitu kingine yenye nataka nikujibu bro. Mimi mwenye huyo Brolin, unaona? Akitoka kwangu, kitu ya kwanza sikumfukuza. Cha pili sikumpiga. Cha tatu sikumtusi. Unaona? Ye alitoka kwa nyumba akaenda kwa, mimi nilikuwa nimetoka naenda kunyoa. Akatoka yeye akafanya nini? Akaenda biashara zake. Sijui penye yako.
Kama una cheat, kwa nini asiende?
So wewe sikia. How sure are you? How sure are you na cheat?
Yeah?
How sure are you na?
Kama una cheat bro, kwa nini asiende?
Ngoja nikuulize tu swali bro.
Hakuna wana nikuulize.
Mwanamke ako na akili timamu anaweza ondoka tu akaacha kwa nyumba yake.
Haizi toka bure.
Hawezi toka bure. Kama una cheat bro, ni nini inafanya mwanamke asiende?
Okay, mimi nilisema hivi Shaddy. Okay, kama ilikuwa ni ile kuchat, hawakuwa wamefika time ya mambo mengine, admit tu na story ishi. Unaona, mi niliona nani kitu anataka ni kuadmit tu na hiyo
Kemi, Kemi, Kemi,
Shida yao,
story.
Kemi, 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 sikiza, Kemi.
unajua shida ni nini? Wacha niongelee hapa. Shida ni kiburi.
Kemi, nisikie.
Huyu ako na kiburi. Wacha niseme ako na kiburi. Angekuwa na kiburi ange cool down na ajifanye tu mjinga, aende atafute bibi yake, unaona, wakae chini waongee, ingekuwa sawa.
Can never be me.
Saa hii ameweza kuitisha pesa, unaona, tutajua nani ako na makosa, tutajua ni nani.
Ona, can never be me. Sikiza one thing. Rule number one, and you know my rules. Mimi nilishanga sema na nikakaa chini nikaandikisha chini. Mimi ukitoka kwangu kama nimekuleta kwa nyumba na tumekuja kukaa na wewe na ukatoka na sijakufukuza. Eh? Hiyo mlango inakuwa open kutoka, lakini kuangi open kurudi inakuanga ngumu. Na that's why nilimwambia nimempatia only this month.
Naye atarudi, atarudi, nakwambia atarudi. Ni shemeji, ni yeye tunajua.
Sasa atarudi, wewe ndio utamuoa.
Sikiza bro, hatutakubali ulete vinyangarika zingine pale.
Okay.
Mimi nakwambia ukweli, mimi kuna kitu moja mimi sitaalau, unaona, alete watu.
Sasa.
Huyu msichana alitoka hapa vizuri, akamwendea airport, sawa, akaniambia bro, wakati nilikuwa busy, sawa, akaniambia anamwendea airport, akamwendea, sawa, na wakaishi vizuri, unaona. So haiwezi kuwa saa hii ndo amekuwa mbaya na huwezi cool down uendee bibi yako ulete mwingine bro, hakuna, na itawezekana.
Aya, listen. Hakuna aya, sasa nikugeuze.
Na usibishane na mimi, usibishane na mimi, sawa.
Wacha nigeuze kauli yako. Kuna mahali popote umesikia nikisema Brolin ni mbaya? Sijasema mahali popote ni mbaya. Kuna mahali popote hata hii breakup ilitokea. Kuna popote mimi Ramsey nilienda ukaona nimepost mahali ama nilitangulia nikakimbia kama yeye kwenda kupost kusema mimi na Ramsey, mimi na Brolin tuko sawa. Yeye ndiye alifanya hiyo kitu, si ndio? Yeye ndiye alitoka hapo hivi akaenda kwa social media akapost akasema mimi na yeye tuko sawa. Unaona?
Okay, ngoja.
Mlikuwa mnataka mimi nifanye?
Unajua? Sawa.
Kwani mimi nikuwe malaika na mwingine nini?
Okay.
Ai.
Sasa juu hapa unajua mimi naona tuna nini, tunarushana rushana hivi.
Kemi, nakuuliza,
Hemu ya nani ya huyu ni gani sasa?
unataka nini?
Unatakaje?
Unataka nini? Unajua
Yaani unataka tu 30K. Itoa huko na in love na yeye.
Sitaki 30,000. Sitaki 30,000.
unataka nini?
Lakini 30,000 nimesema cause I don't know mbona mnaleta the topic of 30,000 ikiwa ile sana sana ni kama ndio the main thing hapa hivi.
No, atuleti hiyo.
Nikwambie kitu bro,
Sikiza, nyamaza kwanza bro. Msikuwe mnaleta hapa sijui main nini sijui niyo 30,000 30,000 juu nimeisema. Unaona? Nimeisema cause niko na reason. Mimi si mjinga kuja kusema hivyo.
na yeye
Second, sikiza. Sikiza vizuri bro.
Also wewe ulisema juu alidaisha nini title.
Niko na reason na najua reason why nimesema hivyo. Na hiyo 30,000 ingekuwa bado pia ni kitu ambayo imejipitisha kwa hiyo 30,000. Unaona, kwa hiyo title deed singeitisha. Unaona? Lakini kulingana na kitu ambayo pia hiyo process yote hiyo 30,000 imetumia kwa hizo vitu. Unaona? That's why nimeitisha. Nampatia vitu zake, aende zake kama anataka kwenda. Unaona? Mimi anyway, fanya hivi.
Mungu awasaidie.
Point yenye mmenisimamisha, mwenye mmesema mtaka kuniona.
Mungu akusaidie sana kijana, Mungu akusaidie sana.
Bro.
Unajua ni kwa nini?
Point yenye, sikiza, point yenye mmenitia hapa ni gani?
Okay,
Sitaki ku argue.
Unajua
sisi point tunataka kujua, tunataka mrudiane, si ndio?
mrudiane na sasa tumeona unaitisha 30,000 ni ya nini?
So wewe aim yako ni gani?
Ni nini bro? Ya, unataka nini?
Sababu yeye tulisikia umekutana na Browlyne.
Ndio hatuelewi. Bado nataka kwenda kumtafuta na hadi nihakikishe nimempata aniambie reason ni nini.
Make sure.
Yeah.
Aim yake yeye, mi venye niliona Browlyne, yeye hako ready kurudiana na yeye. Huyu akiadmit na akubali makosa, at least yule roho yake ifunguke, unaona?
Yeah.
Ni admit makosa yenye kwa kitu yenye sijakosa.
But huyu okay, so unataka hii nini isha aje?
Mnaniambia vitu gani sasa?
Akili yako inakwambia aje?
Ona, kitu ya kwanza, Brolina kama ameshindwa kurudisha senses zake vizuri, ajue kuwa mademu wanaribiananga. Unaona? Ajue kuwa mademu wanaribiana. Kemi wewe huwezi toka hapo enda kusikiza demu mwingine alafu afanye utoke kwako kwa nyumba. Hiyo ni ujinga, hiyo ni bullshit. Unaona? Mimi kitu kingine inasimama naye, msimama nasimama naye. Alitoka kwa nyumba akiwa na reason zake.
So, okay.
Alitoka kwa nyumba akiwa na sababu zake.
Ebu sema kwa bro yako ukweli. So huku cheat wewe.
Mimi sijacheat.
Na ilifanyika aje ndio akaenda? Nini ilisababisha?
Okay, muliargue,
Listen, bro,
Kuna
si ndio?
nisikize.
mambo sielewi bro.
Akitoka muliargue.
Aya, nisikize. Hii kitu hata before Brolina atoke, hii kitu ilikuwa kitu kama 1 week kwa nyumba tukiwa na hizo issue. Unaona? Na hiyo ndio kitu ungeufanya juu chini, juu hata ulinipigia simu kwa kunifokea. Na mimi one thing unajuanga mimi sipendi kugombanishwa.
Wacha nimwambie kitu moja huyu.
Sikia kwanza. Wacha kwanza nikujibu. Umeniuliza swali, acha nikujibu swali mimi niende zangu. Unaona?
Hakuna cha kwenda mpaka
Sikia.
Hakuna kuenda tu nini.
tuhakikishe kila kitu iko sawa.
Sikiza.
Sikuwe kama juzi venye ulifanya.
Sikiza. Sikiza vizuri Kemi. Brolin alikuja wakaambiwa sijui na Malin eti mimi na cheat na sister yake.
Sister yake.
Unaona? According kwa messages za Malin, Na venye niliona video zenye Brolin sasa anapost, mimi naziona. Mali ni kwa video amesema eti kuna siku eti mimi napigianga Magi simu mpaka saa 8 za usiku. Kwani napigianga Magi simu saa 8 za usiku, Brolin akiwa wapi? Kwani nakuanga wapi? Hiyo ndio kitu pia inafaa mkae chini mjiulize. Unaona?
Sikia ni
Sikiza tu kwanza, nyamaza tu kwanza nikuexplainie. Unaona?
Hebu ngoja Shadi.
Mahali ni pale penye yako, wewe mwenyewe unaona paka udem. Yaani anaongea ni kama hii kitu yeye ameichukulia ikiwa tu rahisi. Yaani anajua kitu zenye anafanya. Ama kama walikuwa na deal na Brolin yenye waliona acha tufanye hivi ndio tupate vile unatoka kwa nyumba ya Ramsey mwezi jua. Bro, messages ziko. Watu edit messages.
Angekuwa wa kutoka obvious angetoka na vitu.
Unaona?
hii kitu hai make sense.
Mi nataka tufanye hivi.
Unajua ni kwa nini?
Hebu sikia, nataka tufanye hivi. Unajua naona tuna nini, mi naona hebu tusikize kwanza. Juu yeye amebaki na msimamo wa kusema hakucheat. Sasa tukiforce kusema amecheat tunaona itakuwa ajabu.
Shida mimi sijasema amecheat, lakini shida ni kumbuka, huyu ni dadake yule msichana, sawa Magi. Dadake Mangi ndiye amekuja kusema haya maneno. Wewe unaweza chomea dada yako?
Haya, ngoja nikuulize.
Unaweza haribia dada yako?
Haya, ngoja mimi nikuulize swali.
Yeah?
Ngoja nikuulize swali. Kama yeye anataka afanye hivyo ili tuachane na Brolin, ili aseme Ramsey alicheat na Magi, na kweli sasa ikue wananiambia nikuwe na huyo Magi, anatafutia Magi space mahali pa kukaa. Think.
Mimi hiyo hata nikijaribu kuwei
Wewe hujaiona kwa kazi mtu anaweza kuwa anakuharibia kwa kazi ili apate hiyo nafasi.
Na ngoja niwaulize. Na hatuwezi pata huyo Magi.
Magi saizi ako Mombasa.
Hayuko huku.
Lakini niliongea na hata na mimi ndio namsisitizia akuje and I'm willing hata kumtumia hiyo fare.
Na juu sasa aki mimi naona sasa huyu amebaki na msimamo kwamba hakucheat.
itabidi atafutwe.
So tukiendelea kunini alicheat. Sasa hapa solution hii itapatikana milele.
Wait bro, the thing yenye inafaa ufanye,
So
Wacha nitafute nani?
the thing yenye inafaa ufanye, juu hata ukiangalia about the videos zenye wanakuambia bro, ningekuwa hapa na hivyo na data ningekuonyesha. Ukipita kwa page yangu ya TikTok uende back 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 back, utaona hata kuna video zenye nimefanya na Miss Laura na nilifanya kwa same same house, na hiyo siku tulikuwa paka na Magi.
Lakini wewe uliona hiyo video ya Magi na yeye venye walifanya?
ya TikTok hata sikuiwatch but niliona
I posted the video. Sikiza.
Umedelete hiyo video bro.
I can't delete.
Kitu kwa delete hiyo video.
Siwezi delete. Siwezi.
Delete hiyo video.
Siwezi.
Sawa?
Siwezi.
Bibi yako anaona hiyo video bro, usibishane na mimi.
Sikiza, listen. Sikiza. Mimi
Kwanza delete hiyo video kwanza, sawa? Bibi yake anaona hiyo video ameweka pale.
sikiza.
Unaona?
Bro, sijakuja hapa
anaendelea kufeel pain. Okay.
Delete hiyo video kwanza.
kubishana na wewe. You know why nilipost hiyo video? You know why?
Kwa nini?
Alienda kwa mtandao akani accuse of cheating with Maggie, yet hata sikuwa nimepost hiyo video. Hii video ilikuwa kwa draft. Unaona? Cause nilikuwa nimemheshimu sana. Nikafanya nini? Sikuwa nimepost video, lakini sasa mimi kulingana na kiburi yangu nikasema si umeni accuse of na huyu mtu mwenye na cheat na yeye, let me post the video.
Sasa
Cause ukiangalia vizuri hata sasa sina nywele kwa hii kichwa, lakini ile video niko na nywele. Hiyo video meaning that ilikuwa kwa draft na sikuwa nimeipost, lakini akaenda up kwa kuni accuse na cheat na nani.
Na si anaendelea kuumiza mwingine.
No, and I'm not going to delete the video alai.
Uta delete. Nayo uta delete, utaitoa nayo.
Danganya.
Wacha nikwambie utaitoa.
Hiyo naye labda sasa kama kiburi yangu imerudi chini.
Wacha sasa hata nikwambie kitu moja bro. Sasa hii ukosee mwanamke na mwende kotini, wewe ndio utaonekana uko na makosa. Mwanaume.
Bro, do you know that, do you know what? Wacha nikwambie kitu kimoja.
ngoja, okay, ngoja niwaulize, ngoja.
Na mimi kitu kimoja nasemanga. Mimi nimezaliwa kibahati. Kukufa naye najuanga ni lazima. Hata saa hizi nikikuja aenda aniwekee makosa gani, aniwekee kwa makosa gani nifungwe.
Okay, najua.
Better hata kufungwa nikae huko cell than hata kukaa kwa hii dunia.
Okay, uliomba 30K. 30K sio main thing hapa. But hiyo ni 30K ni ya.
Yeye ni ya nini? Tuelezee kwanza.
Anajua kama mwenyewe atakaa chini ajue, akuja aseme 30K ni ya hivi na hivi na hivi, itakuwa ni sawa.
Sasa hii ukipewa 30K unaweza rudiana?
Sasa kitu yenye uelewi ndo hii. Getini point yangu.
Mimi naona okay, sawa.
Sikia kwanza. Ngoja kwanza nijibu bro. Getini point yangu. Nimeitisha 30K not for love. Nimeitisha 30K cause ame demand anataka hiyo title deed. Na hiyo 30,000 inaitisha pia iko na maprocess kwa hiyo title deed.
Title deed.
Unaona?
Title deed si ni yenu wawili.
Ni yetu wawili.
Hata
Fanya hivi, sikia.
Na sasa na ndio nasema aje, kama anataka hiyo title deed na aende biashara zake, mimi anipe 30K, anajua zilikuja kwa process gani kwa hiyo title deed.
mkirudiana si ni yenu wawili. Ehe. Bro, 30K utakula siku ngapi?
Okay. Okay, sawa, sawa.
I don't know kama una get point yangu Shadi.
Shadi, mimi haki tufanye hivi. Tunaweza tafuta ama ebu enda utafute Browlyn juu
Do this, fanya hivi Shadi, unajua the way unaongea bro, unaonekana uko against mimi.
hakuna
No, siko
Mimi
kukuwa against wewe.
against wewe. Mimi nakutakia mazuri mdogo wangu, sikiza.
sioni, sikia, mimi sioni kitu yenye nitakaa hapa hivi nikibishana. We fanya hivi, wewe kama utatafuta shemeji yako nyinyi, wewe enda kujaze maneno, kujaze maneno, and I
No, si hivyo.
Aizi.
Si hivyo bro.
think nilikuja hapa hivi tuongee, tuone kama we atani understand.
Kama kumtafuta ndio utafanya tukosane, wacha tukosane.
Unaona? Mimi Shadi, sikia, mimi hata sioni tu haja tu ya tumeongea ama sijui
Kitu ya kwanza sikiza bro, kuna mambo sikiza. Ngoja
Au
nini nini.
nataka ku make remarks.
usinini usiende, wacha sikia yako kidogo.
Nataka ku make remarks. Najua unajua shida ambayo tulikuwa nayo, si ndio? Unajua shida tulikuwa nayo. Na sitaki ifike mahali tupitie yale mambo tulipitia bro. Unaona? Sawa, ningependa vizuri Tumtafute tujue shida iko wapi na venye tunaweza solve hizi issues. Si ndio?
Wewe fanya hivi, wewe fanya hivi.
Si ndio?
Ye kama anaendelea kukujaza hivyo sumu, we do this.
Najua si kunijaza.
Ah, we fanya hivi.
Mi kuna mambo nilipitia na singependa apitie.
We ndio mtafute. Ona. Sasa mbona unaleta maneno mingi hapa hivi?
No. No.
Wewe si umesema unaenda kutafuta Brolin.
30K huwezi kula siku moja bro.
Bro, kwani unajua na mtafuta that na nimemwambia arudishe 30K juu ya nini?
Wewe enda Ebu tulia, tulia, sikia.
We nipige basi.
Mbona una insist
Tutani
Juu una jam, unataka kama unataka kupiga
kwa hiyo kitu sana? Ah.
Tulia tufanye.
nipige. We una jam ni kama anataka kunipiga.
Nani usiende. Achana na yeye.
Sisi kuja unipige kama nikunipige.
Wewe enda utafute tu nani? Enda utafute wife wako usikie.
Wacha nikwambie vitu zingine hata ni kama ni yeye ananipigia. Ni yeye ananipigia.
Sawa.
Wacha nimwambie tutapata.